Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na nadhani muda mrefu sana mjanisikia, lakini leo tunawaletea story moto moto inayoendelea nchini ambayo inahusu Chama cha Mapinduzi na Chadema. Na hii bwana imetokea baada ya Chadema wenyewe kuweza kumkumbuka marehemu Rais John Pombe Magufuli, na wamefikia hatua kuweza kusema kwamba bora Rais Magufuli kuliko kinachoendelea nchini. Na wamesema kwamba katika muda wote wa kipindi cha Rais Magufuli hawajai kukutwa na tukio kubwa kama lililowakuta Chadema huko jijini Mwanza. Kutokana na ripota wetu waliotufikia, tumeweza kuambiwa kwamba wameweza kukamata viongozi wengi sana wa Chadema ambao walikuwa kikaoni huko jijini Mwanza na wakiwa na madai ya kwamba walikuwa wanatengeneza kongamano la katiba mpya. Na katika baadhi ya viongozi waliokamatwa alikuwepo mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema ambaye ni Mbowe na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hiyo wanasema kwamba watu ambao walikuwa hawapatikani na wajulikani walipo ni Mheshimiwa Mbowe, John Pambalu, John Heche, Rose Mayemba, Masenya ambaye ni mwenyekiti Bavicha Elemela, Stephen Odipo, Dr. Azaveli Waitama, Seti ambaye ni dereva kanda ya Victoria, Apolinari Apollo, afisa habari Bavicha, Frank Novatus ambaye ni Chaso Mwanza na Benjamin Kambarage ambaye ni mwenyekiti Bavicha Kinondoni. Wanasema kwamba watu hao walikuwa hawajulikani walipo, lakini kufikia leo asubuhi wameweza kufikishwa kituo cha polisi Nyakato wakiwa wameteswa sana huko jijini Mwanza. Na pia wameweza kusema kwamba wameenda kukagua nyumba ya Mbowe kuangalia kama wataweza kukuta viashiria vyovyote, na wameweza kuchukua laptop, iPad za watoto na kila kitu ili waweze kuangalia kama kuna nyaraka zozote zinazoonyesha kwamba wanaandaa kongamano la katiba mpya. Sasa maswali yamekuwa mengi na wengine wamejiuliza, kwani mtu kudai katiba mpya na ni upinzani, kwani ni against law ama nini, ama tuko bado kwenye udikteta? Na tumeweza kusikia Mheshimiwa Lema yeye ameweza kusema kwamba Tanzania imedhihirisha kwamba udikteta sio kwa mtu bali udikteta ni kwa taasisi, yani chama kizima cha CCM ndicho ni madikteta. Na wengine pia wameweza kuhoji zaidi, wamesema kwamba inakuwaje tulikuwa tunasema kwamba anayeteka watu ni Rais Magufuli, Mheshimiwa Paul Makonda na wakuu wa usalama, lakini Mama Samia ameweza kubadilisha watu wote hao na Rais Magufuli hayupo tena na watu bado wanatekwa. So kwa hiyo wanauliza sasa, imekuwaje mlimsingizia Rais Magufuli, sasa hivi hayupo na bado haya mambo yanaendelea. Kumekuwa na vitu vingi vinaendelea, watu wameingia mtaani, wameanza kusema kwamba bora corona kuliko CCM. Tumbona kuangalia hii video wanavyosema. Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikiza hiyo video na bado kulikuwa kuna maneno machache kutoka kwa Lema, mnaweza mkayasikiliza kwamba hiki ndio kitu alichokisema Lema.
Kwanza niseme Maria, Dudley hayupo kwa sababu wamemaliza kusearch downstairs kwa mwenyekiti, sasa wanapanda juu search kwa Dudley.
Okay, asante.
God Dudley naye yupo
Of course.
nao close kuona wasije wakaweka chochote.
Sawa sawa, basi asante sana kwa that. Yeah, asante.
Yeah, na
Watu wengi tungependa kumsikia, yeah.
tunafuatilia kwa karibu sana, kwa hiyo tuko kwenye communication za karibu karibu. Kwa hiyo wamesha search chini kote, wamevuruga vuruga sana vitu. Sasa wanapanda ghorofani, vyumbani, wakapekue pekue tena, wakatafute huko kongamano la katiba.
Na haieleweki ndo nini. Anyway, ehe, tuendelee.
Tunahitaji kuchukua hatua na tunahitaji kuongeza kiwango cha sacrifice. Maisha hayana maana tena na wala hayana thamani tena kwa namna tunavyoishi, na imeprove beyond reasonable doubt kwamba sasa hivi udikteta ni wa kitaasisi, ni CCM nzima pamoja na vyombo vya dola. Na sasa watu walikuwa na matumaini kwa Rais Samia alipoingia, lakini wengi walionya, na kwa kweli walioonya ni waheshimu sana, na mimi kuna wakati nilifikiri walikuwa aggressive sana, Sasa wananchi wa lazima waamue na waamke na waone sacrifice na mateso tunayopitia watu wengine kwa ajili yao, kwamba waamke sasa na wachukue hatua.
Ndio.
Kuna wachukue hatua za maana kabisa za kupinga uonevu na ukandamizwaji unaoendelea, lakini ninaona tumeshafika kwenye tipping point.
Really?
Wachaga wana msemo wanasema, wacheni parachichi liive taratibu mtini, likianguka limeiva linakuwa tamu kuliko la kuvundika. Ili parachichi bado kidogo linaachia mti na limefika mwisho, na pengine mtu ambaye alipaswa kuitoa nchi hii kwenye vurugu angekuwa ni Mama Samia alivyoingia yeye kama rais na kama mama, walifikiri angeweza kuwa na compassion na kuelewa mambo yaliyotokea, na watu walifikiri kama ameweza kutambua watu wanaobambikizwa kesi na kutaja hadharani, pengine angekuwa kidogo na nidhamu na kuheshimu katiba na sheria za nchi.
Ndio.
Sasa amesema Thabiti hapo kuhusu habari ya uchumi na Fatuma.
Wapenzi wa Bongo Original Media, nadhani mmeziona video zote na mmeona kinachoendelea. But what do you think? What do you think? Chadema walikuwa wako right kuweza kufanya hiyo mkutano wao Mwanza kwa ajili ya kongamano ama hairuhusiwi? Na pia je, ni wakati sahihi ama wamwache mama afanye kazi yake? Tunasikiza maoni yenu, tutafuatilia comment. But what do you think? Na wewe mdau ambaye unasikiza video hii, vipi, umemiss Rais Magufuli ama bado unaamini kwamba Mama Samia anaweza? Tunafuatilia comment zenu. Na pia tunasema kwamba please tuambieni mnaona Chadema wako sahihi ama wamekosea. Kwa hiyo hapo point kubwa tupe kama tatu: Chadema wako sahihi ama wamekosea. Pili, Mama Samia anaweza ama hawezi. Tatu, je, mmemisi Rais Magufuli? Msisahau kutusupport kwa ku subscribe button na notification bell, na mbaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti wenu Sera, nina sign out. Bye bye.